Hello traders, tunaenda kuangalia setup ya V75. Kwa hiyo tunaona hapa jana walitengeneza hii, walienda kuna hii trend line walienda kuiobey hapo. Kwenye group nilituma setup ni sell setup hapa. Kwa hiyo walishuka, wakati wanashuka ni kuna ni yani nikaona wanaweza kutengeneza hii pattern ya head and shoulder. Kwa hiyo nikachora hii kilevel hapa cha pink pink yako kazone. Kwa hiyo wakati wanashuka yani kwamba nili expect kwamba watashuka hadi somewhere, kwa sababu sijui huwa wanaweza waka wangeza kaishia hapa wakarudi kuretest wakashuka, umeona, lakini wakaonekana wana momentum. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii ni head wametengeneza hii left shoulder, lakini bado hii right shoulder. Kwa hiyo possibly hapa ukiangalia tu price action ya kawaida ya usipoangalia hata hizi structure, yani usipo consider hii reversal pattern unataka kuitengeneza, ukiangalia tu support and resistance, maana yake wameivunja, lakini hawakurudi kufanyaje kwenye time frame kubwa ya kuanzia 30 minutes, hawakurudi kuretest. Kwa hiyo possibly wanarudi kufanyaje? Kwa hiyo maana yake level ambayo wameivunja lazima warudi kuiretest. Kwa hiyo hapa kuna reversal pattern ambazo zimetokea hapa, kuna hiyo pattern imetokea. Kwa hiyo hawa wanachofanya maana yake wanarudi hapa kuja kufanyaje? Kuja kutest hiyo support ambayo waliivunja, sasa hivi imekuwa ni resistance. Kwa hiyo wakati wanakuja kuitest hapa kwa price action tu ya kawaida ya support and resistance. Sasa ukija ukiangalia sasa kwenye ukiangalia reversal pattern gani wanakuwa wamekutengenezea, unakuta kwamba watakutengenezea head and shoulder. Kwa hiyo mimi kwa maanake kwa mtu ambaye amesha buy, kuna group, kuna watu nimeona tayari washa buy. Kwa hiyo kama umesha buy, kama ulibuy huku chini kabisa, yani maanake hii candle movement hii candle umeipata. Kama ni mimi ningelock somewhere here, ningelock profit hapa, ningeweka stop loss yangu ningeisogeza hapa. Kwa maana yake hawa asilimia kubwa sana maana yake wanaenda kutest hii nani hii support ambayo walivunja wakati wanashuka, sasa hivi imekuwa resistance. Kwa wanaenda kuitest, wakitest, wakishuka, wakikubali kuonyesha hapa confirmation, maana watakuwa wametengeneza reversal pattern head and shoulder, then ukisell target inakuwa ni hapa ya kwanza, maana watakuja kwa sababu tena kwa price action hapa hawa wana flow kwamba walitoka hapa wanakuja hapa, wana respect hii channel, umeona, wana respect. Kwa hiyo hapa wametoka hapa, wamedunda hapa, wameenda juu, wameenda juu, wamekuja tena kuitest hapa. Kwa hiyo wanapotoka hapa, maana yake wanafanyaje? Wanakuja tena huku. Kwa hiyo ukiangalia price action hapa jinsi walivyofanya fanya, mwisho wa siku unajua kwamba hawa wanarudi hapa. Kwa hiyo mliobuy target zenu ziwe hapa. Ikishafika hapa lock profit toka kabisa, take partial vyovyote, lakini kimsingi wakifika hapa angalia watatengeneza rejection, wakitengeneza rejection confirmation candle, unaingia una sell, stop loss na nani, I mean take profit yako tena inakuja inakuwa hapa. Kwa hiyo wakiivunja hii trend maana yake watakuja maana yake ukishaona tu wameivunja unasema yes, unaendelea kuhold kwa confidence, kwa sababu watakuja somewhere, wanaweza kaishia katikati wakarudi wakalitest wakashuka zaidi, au wanaweza wakawa na momentum wanashuka kabisa pap pap pap, wanakuja hadi huku kabisa, then ndio warudi faje, warudi kulitest, then waendelee kushuka vyovyote. Lakini kimsingi hapo hawa jamaa wanapanda kuja kulitest hii zone. Kwa hiyo hapa watafanya fujo zote, lakini mwisho wa siku manake aliyepata entry aliyetrigger hii entry ya mapema hapa ya kubuy ana advantage kwa sababu ameingilia huku, huenda yani kiufupi kokote, yani kama hujabuy hapa sasa hivi, kama mtu ulibuy hapa, lakini stop loss manake inabidi iwe hapa chini, chini ya hii wiki hii hapa hii chini kidogo hapa hivi, inabidi iwe at least hapa hivi, umeona, wewe ndio utakuwa safe. Kwa hiyo tofauti na hapo, ukibuy hapa sasa hivi stop loss sijui ukaziweka huku ukaweka hapa, wanaweza wamefika hapo wakageukia hapo wakarudi kwanza hapa tena hapa au hata hapa hivi, yani vyovyote, lakini huenda hapa, yani kwamba probability yao kurudi tena hapa hivi chini hapa kwenye hii level chini ya hii wiki kurudi hapa hivi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo stop loss inabidi iwe huku chini.
Ili hizi fujo zitakazotokea hapa kabla hawajashoot kupanda huku wasije wakafanyaje wakakutoa. Umeona? Kwa hiyo kuingia sasa hivi hapa sio safe. Labda itokee pullback hapo, uione ni kuna pullback imetokea imefanyika, wakikupa confirmation tena wakubuy ndio buy. Ila walioingia mapema kubuy wana advantage, ndo advantage za mtu kuingia mapema, umepata entry mapema. Kwa sababu nikiangalia hapa, hii ni kwa nini watapanda, kwa sababu wametengeneza low of the day ya jana iko hapa, wamekuja tena wame reject leo. Umeona? Low of the day ya jana hii hapa ndio hii kwenye hii wiki. Hapa wameshuka wakapanda wakashuka wakashuka wakaja kutesti wanaondoka. Umeona? Kwa hiyo hapa uwe either usubirie pullback itokee kidogo au ukibuy sasa hivi hakikisha stop loss yako iko kwenye hii low ya leo walioitengeneza. Ndo kwa hiyo low ya leo walioitengeneza ni exactly hapa kwenye hii line yangu nyeusi, lakini inabidi uweke kwenye chini kidogo ya low ya jana. Umeona? Ndio stop loss ninavyoziweka mimi. Kwa mimi ndio iko hivyo, lakini kwa mimi naona soko price action hapa inaonyambia wanapanda kuja kuretest level ambao waliivunja jana. Kwa hiyo ndio wanakuja kufanyaje? Wanakuja kuretest.